Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mbona umechangamka hivyo?
Na hakika ushindi.
Eh?
Na hakika ushindi.
Funga.
Nimefunga somo.
Saumu. Nakusikia unasema mama kasha, yani sijakusikia vizuri, hebu ongea.
Mama kashalipa kiingilio.
Eh.
Mama kashalipa kiingilio, tuzame wote tuingie ndani.
Kwa hiyo
Tunasubiri muda tuingie ndani tukamuue mtu.
we mbona una mashafu umependeza?
Tanzania, kama Tanzania upendeze, kwa sababu nchi Tanzania ni nchi ya amani, ama upendeze, ujivune ile lingi.
Unaitwa nani?
Naitwa Chinga Boy.
Chinga Boy, Konde Boy. Kwa nini Konde Boy?
Jina maarufu kwa hapa kwa mfanya biashara kwa sisi wa jezi.
Ah, okay, wewe ni mfanyabiashara jezi. Niambie biashara ikoje leo? Kuna
Biashara kwa kidogo imechangamka. Sema biashara ya wakati wa mvua tu.
kivipi?
Mvua kidogo umekata wateja.
Ah, lakini mwanzo walikuwa wanakuja.
Mwanzo pana anakuja sema sasa wateja wanakuja mmoja mmoja.
Ah, ni goli lako liko wapi?
Gilangu li hapa.
Ah, tusogee kwenye goli lako. Ah, okay. Ah, sasa huu si ndio uzi mpya?
Huu hapa na uso mzima nishamaliza tangia asubuhi.
We, sema kweli. Kwa leo ule mzigo uliochukua jana wote umeisha.
Kwa sababu jezi hazijatoka nyingi sana. Jezi kupata ndogo sana.
Ah, mjapata nyingi. Lakini zote zimeisha.
Hajapata nyingi jezi. Zote zimeisha.
Mwitikio upoje kwa watu?
Mwitikio kwa watu kwa kweli wamejitokeza. Maana mimi hapa biashara imefungwa saa 4, watu tangia saa 3 wamekuta hapo uwanjani.
Sasa endelea kidogo.
Wamekuta saa 3 hapo wengi uwanjani. Sema mageti walichelewa kufungua.
Ah.
Mageti ndio pika pilika piga piga kelele, mageti mfungwa kama kwenye saa 8 kasoro. Lakini pika piga nje ilikuwa kubwa sana.
Vipi ule mzigo uliochukua wote umemaliza?
Kwa jezi nimaliza.
Unauza kiasi gani?
Jezi nauza 50,000 moja.
50,000.
Jezi mpya.
Kwa hiyo watoto watafurahi leo nyumbani, familia.
Familia kidogo, si kwa familia kidogo tafurahi mpaka siku nishamaliza nyumbani kwangu.
Eh? Ah, ushanadi nguo za sikukuu?
Nishamaliza maana Mwenyezi Mungu kaona yakata wepesi kidogo.
Eh, okay. Hongera sana. Leo unafikiri nani anaweza tushashinda kula, lakini moja moja sio goli.
Sawa.
Labda kwanza magoli mawili kwenda mbele. Nani leo anaweza kana?
Leo bwana safu leo kidogo ndio kuna mabadiliko huko nyuma.
Mabadiliko gani?
Mabadiliko mbavu wa kushoto ataanza Kapombe. Golini kama kawaida Manula, kulia kama kawaida Modiosen Shabalala, huku mbavuni ule nane akwenda Kapombe, nambari 4 mtoto wa Jangwani, nambari 5 mtoto wa Jangwani, 6 mtoto wa Jangwani.
Nani? Baka mwenyewe.
Na Baka Manyeto.
Ulivyosikia Zimbwe na timu ya taifa hakuitwa, afu baadaye akaja akaitwa. Ulisikia jisikiaje?
Kwa sababu kaona mwalimu kuna mwalimu akamshawishi, akamuonesha uwanjani mwalimu akamwita.
Kwani mara ya kwanza mwalimu alikuwa hajawaona?
Mwalimu bado hajaona wale wachezaji.
Ah, okay. Kwa hiyo leo full mziki.
Leo full muziki wetu tuna hakika tunatoka nyumbani.
Lakini kuna Emmanuel Okwi, kuna kina Khalid Aucho ambao mpaka sasa hivi wanacheza Dar es Salaam.
Dada, milima ikutani. Kali na ukishapita tena.
Okwi
Kali nake shaishia. Ana miaka mingapi?
30.
Sasa nani mwenye miaka 30 pale? Kwetu sisi.
Ah, kwa sisi vijana vijana.
Vijana damu inachemka. Alafu leo msiku mzuri kwa sababu sasa Mdasi alifunga, kuna zile kama wanne walicheza mle ndani walifunga. Ndio maana tuwakosa kosa, lakini leo mapema tu ndani ndani dakika kipindi cha kwanza tuna bao 2.
Kwa hiyo serikali yetu imefanya busara sana kupeleka saa 2.
Mfano busara sana mara imezamika wa Tanzania. Kwa hiyo Tanzania si watu wa futuru. Mwenyewe singine mpaka ndio futuru kunje.
Ah.
Tunaingia ndani tushafuturu, tunamua tena hapa Zambia, tunangojea mgeni akija hapa tunamaliza, tunaondoka hatua robo finali huko.
Sawa, mimi hata kwa kumaliza nataka ufanye ulichokuwa unakifanya pale. Mimi nakuita. Endelea.
Mama kashalipa wote ndani, mama kashalipa wote ndani.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Godfrey.
Godfrey.
AK Fumbe.
Okay. Niambie, unaonaje mchezo wa leo?
Nauona mchezo wa leo tunapata ushindi mkubwa na hamasa iliyotolewa na serikali kutoa tiketi kama hivi, mashabiki kuingia bure. Na hakika kabisa tunashinda, tuna kikosi bora na wachezaji kujituma tu uwanjani, ushindi tunapata.
Unafikiria swala la hamasa limesababisha kwa kiasi kikubwa ni mashabiki kuingia bure, limesababisha leo labda Stars kupata ushindi kwa namna yote?
Maana kungekuwa hakuna kuingia bure, mashabiki wasingejitokeza wengi, ila serikali wamejiongeza wenyewe kutoa kununua tiketi wao kama wao ili mashabiki waingie, kuongeza hamasa kwa wachezaji.
Ili wachezaji wenyewe wajitume uwanjani. Ndio hivyo.
Labda ni mchezaji gani kwa siku ya leo kwa upande wako nafikiri atafanya vizuri zaidi kutokana na wachezaji hata kwa wamesha futuru tayari?
Yaani bila kupepesa macho, Simon Msuva.
Kwa nini Msuva unafikiri kwa nini amekuwa anafanya vizuri sana katika timu ya taifa hasa katika mechi za kimataifa?
Msuva ni mtu ambaye anajituma na anapambana ni akiwa katika timu ya taifa.
Kwani kuna baadhi ya wachezaji wanakuwa hawapambani kwenye timu ya taifa tofauti na timu zao za kawaida?
Wanapambana lakini sio kama Msuva. Msuva akifika kwenye timu ya taifa anajitoa. Wengine wakifika kwenye timu ya taifa wanakuwa wameridhika. Mimi nimeitwa kwenye national team, nimeridhika mimi.
Na mtazamaji, hivi sasa ni kama unavyoona mashabiki wa Taifa Stars, wananchi wa Tanzania, sisi hapa tuna kama unavyoona sasa wanajiandaa kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa na mageti tayari yapo wazi. Hivyo ndio unavyoona, wapo waliovaa jezi, wapo ambao hawajavaa jezi. Kikubwa ni kuishangilia Taifa Stars kwa wote kwa pamoja na kwa morali kubwa, mtazamaji. Kama hivi unavyoona. Ni mvua, lakini mvua haitustopishi sisi kufanya haya kwetu. Uganda atake asitake, lazima akufe siku ya leo. Tunampiga na hata amini. Kwa Mkapa hatoki mtu, sio kwa Simba na Yanga tu, bali hata kwa national team. Leo tumeungana, tumekuwa kitu kimoja na tunachotaka kikubwa ni ushindi. Mtazamaji, ni ushindi kwa ajili ya taifa letu. Mrembo huyu hapa anachola. Mambo mzima?
Poa. Niko poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Ana.
Hana. Naona unajichola.
Najichola.
Hebu tuambie ni mara ngapi ushai kufika hapa stadium?
Mara nyingi.
Ukiwa katika club, si ndio?
Katika klabu, katika timu ya taifa mara nyingi.
Okay, unafikiria unaionaje timu yetu ya taifa ya safari hii?
Kwanza inatupa matumaini. Inatupa matumaini kwa sababu inaonyesha ushindi ndani ya nchi na pia hata nje ya nchi. Ndio.
Unafikiria labda leo kunaweza kuwa na matokeo chanya kwa upande wa Stars ambapo tunaweza tukasogea kwenda kufuzu AFCON?
Matumaini ni makubwa sana, hasa unaposhinda mechi za ugenini, matumaini yanakuwa makubwa mechi za ndani. Kwanza sapoti ya mashabiki inakuwa ni kubwa, sapoti ya viongozi inakuwa ni kubwa, na wachezaji wanakuwa na hali kubwa. Kwa hiyo lazima ushindi unakuwa unapatikana.
Unalizungumziaje swala la serikali kuruhusu free kwa mashabiki na Watanzania wote?
Kwa ujumla nimpongeze sana Rais wetu Mama Samia na viongozi wote walioonyesha kuguswa. Hii ni hamasa kwa wananchi kuonyesha kwamba wanaweza kuwafanya wananchi wakaja uwanjani hata kwa bila kulipia. Mimi binafsi nawashukuru sana.
Yote kwa yote, kinachotakiwa kikubwa na ushindi. Nadhani leo Taifa Stars wanaweza kujipapatua katika uwanja wa nyumbani.
Na mimi naona kabisa kuna goli mbili.
Kuna goli mbili. Mbona umejichora namba 10?
Kabisa kabisa. Namba 10 kwa sababu namkubali sana Samatta.
Bwana Ali Samatta.
Kabisa kabisa namkubali, na sio tu sasa hivi, hata akiwa kule kwao kule Genki pia namkubali sana.
Dada umetisha sana.
Asante sana.
Ali, mtuambie leo unaonaje harakati hizi za Watanzania katika kuhakikisha kwamba wanapata ushindi?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa hivi kikosi bado kipo imara, hakuna majeruhi yoyote.
Ndio.
Gemu haitokuwa nyepesi nyepesi kwa sababu Uganda na wao wanahitaji gemu, na sisi hatima ya kusonga mbele po chini ya Waganda. Kwa hiyo gemu itakuwa tafu, lakini kinyume cha yote naomba vijana situangushe, na tuna matumaini tutaupata ushindi zaidi ya magoli 3. Taifa Stars kusema ukweli, tofauti na kinyume miaka nyuma iliyopita. Vijana wanacheza kwa nguvu moja, wanacheza kitimu, wanajituma, ndio wao kutata kule tuweza kupata ushindi ule, kwa sababu haukuchezwa mpira binafsi, walicheza kama timu. Kwa hiyo kikosi kinanitia imani zaidi tofauti na miaka nyuma leo.
Asante sana.
Asante sana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.